My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu so yako.
Sorry shemeji, mambo vipi?
Poa.
Ah, samahani kwa kukukatisha.
Ah, usijali, unajua nipo nimepoza poza hapa. Kwa nikaa najirekodi rekodi hapa.
Ah, poa vipi? Fresh lakini.
Poa.
Ah, shemeji.
Oh, Shem.
Kumbe uko juu.
Ya, niko hapa hivi nimekaa mpweke mpweke nikaona nijirekodi hapa.
Ah, basi poa, ngoja nikuache uendelee maana naona uko busy sana.
No bana Shemu, unaenda wapi? Si tukae tu hapa tupige story.
Hapana, nilikuja kupumzika hapa, lakini naona umekuwa uko busy sana, kwa hiyo nikuache uendelee na harakati zako.
No, wewe usijali. Tunaweza kukaa pamoja hapa tukapiga story kwa sababu niko mpweke sana. Umefanya vizuri kuja. Ah, ila Shemu unaonekana handsome.
Mvoni rafiki yangu, mbona unaniangusha? Lakini sikutegemea kama ungenifanyia hivi.
Hivi kila siku kila siku unakuja kulalamika kuhusu hilo swala, eh? Si nilishakueleza msimamo wangu, lakini
Sio kama nakuja kulalamika, mi nakuja kukwambia. Mi silalamiki, nakwambia. Tulishaongea kila kitu na tukaelewana vizuri, lakini mwisho wa siku umekuja kunibadilikia. Ananiona mimi kama vile muongo, afu pia ujui, yani unajipotezea tu bahati mwenyewe, unapiga teke fuko la hela. Wewe ungejua wewe.
yaani Neema, nadhani unanifahamu mimi vizuri, msimamo wangu uko pale pale. Huyo mtu kama ananihitaji, ni bora alete wazazi wake hapa kuliko kukutuma wewe. Itakuwa ngumu sana kwangu.
Kuleta wazazi sio tatizo, shida ni we mwenyewe jinsi unavyoongea naye. Ungekuwa unaongea naye vizuri, hilo mbona tatizo dogo kwake? Hilo ni tatizo dogo sana kwake, lakini wewe hapo ndo unaweka ugumu. Ndio maana mtu anashindwa kuwa kujiamini, afanye maamuzi gani. Unaniangusha bwana, wala hata sikutegemea.
Hebu tulia. Mvone mwanangu. Hivi nilikwambia nini kuhusu huyu? Hebu angalia sasa hivi tabia yako ilivyobadilika. Kila siku nakwambia huyu si rafiki mwema kwako, lakini wewe unamkumbatia tu. Kwa nini lakini hutaki kunielewa?
Kivipi?
Kivipi yani Shemu wewe uelewi nini eh? Wakati unadhani mimi huyu rafiki yako ni mume wangu? Huyu sio mume wangu mimi, hajanioa. Alafu niko naye tu. Lakini moyo wangu hauna imani naye kabisa, kwa sababu ninavyoelewa mimi watu wenye pesa ni watu ambao wanaweza kuwa na wanawake wengi. Yaani wanaume ambao wanaweza kubadilisha wanawake tofauti tofauti kwa sababu wana pesa, wanaweza kumpata mtu yote ambaye wanamhitaji.
Ah, shemeji, mimi naona sio kweli, kwa sababu mbona ndugu yangu huwa ana upendo na kila mmoja hapa ndani, na mara zote huwa akikaa huwa anakuzungumzia sana, na hakuzungumzii kwa mabaya, huwa anakuzungumzia kwa upendo sana, na kwa mimi ninavyoona anakupenda kuliko maelezo, kwa sababu akikaa lazima akutaje Tamina, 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 Tamina. Sasa ile kitu inatujengea picha kwamba hata yeye ndani ya moyo wake, kwamba moyo wake yeye ndani yake upo wewe. Sasa unapozungumza hivyo huwa kidogo inakuwa ni changamoto kwangu.
Shemeji, usijali, mimi najua unamheshimu kakako na mimi unaniheshimu. Lakini kuniheshimu kwako sio sababu, sio kikwazo cha kutokuwa na mimi. Unanivutia kiukweli. Yaani sijui niseme nini, ila nahisi wewe ni mwanaume wa ndoto yangu.
Shemeji, hapana. Na ulipokuwa unazungumzia matajiri, ulikuwa unaamini, yani unazungumzia kwamba ndugu yangu hapa kwa sababu ana pesa ndio ambaye anaweza kuwa na wanawake tofauti tofauti? Hapana. Maana yake tokea nifike hapa sikuwahi kumuona na mwanamke hata mmoja zaidi yako wewe. Mimi nimekuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha, shemeji yangu. Hivyo basi usije ukaniharibia maisha yangu. Nakupenda kama shemeji yangu. Ila mi naomba kwamba hiki kitu tuachane nacho. Kama una lingine basi tunaweza kuendelea, lakini kwa hili hapana, shemeji yangu. No! No! Why?
Because I love you.
Go!
Nionee huruma mwenzio.
Go to hell!
Na wewe mara ngapi nishakukataza kuja hapa? Na kwa nini unakuja? Kile ninapokukataza wewe bado unakuja tu, unakuja. Nini hasa unachokitafuta kwake Mvuni? Huyu siku yoyote atakapokuja hapa kwako, ukimwona kule basi mwambie kule kule, kwa heri, ondoka. Lakini sio kumruhusu aje hapa. Anakuharibu huyu mwanangu. Sasa nakwambia hii ni mara ya mwisho. Utakapotoa kwato zako hapa, sitaki nikuone tena. Na siku nikikukuta hapa, haki ya Mungu wote utanipeleka mimi polisi. Nenda.
Rafiki yangu Chisa, bosi hajarudi bado.
Sasa bosi anatarajia kurudi lini? Naona amechukua muda sana.
Sijajua atarudi lini.
Oh, sawa, tuachane na hayo. Ujue nikwambie kitu bwana Zaki. Inabidi pindi unafanya mambo haya ujaribu kufanya mbinu zingine. Kwa sababu gani? Unapokuja kufeli huku, ujue huku kuna kuinua. Lakini unapodili na sehemu moja, siku ukija kufeli, I say utaiona dunia chungu. Kwa lazima uwe na mipango mikakati. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa rafiki yangu Chisa.
Na katika mambo tunayofanya haya madili yetu, lakini nahitaji usiri uwe mwingi sana kuliko lopolopo, kwa sababu nakujua vizuri sana wewe.
Kweli?
Ya, nakujua vizuri mno. Nimeishi na wewe muda mwingi, najua sana jinsi ulivyo. Kwa hiyo usipende kuongea ongea, mdomo hausaidii chochote katika maisha yetu.
Oh, oh, iyelele, iyelele, my passion, my passion, my passion.
Oa sister.
Niambie.
Vipi?
Oh.
Na ubao maisha yangu vipi? Bado mazingira nini? Maana naona hata sufuria yenyewe bado.
Ndo unachokiwaza hicho.
Nakiwaza nini tena sister?
Ndo unachokiwaza, anza kula tu muda wote. Kufanya kazi ya? Unakuja kunitangazia habari za ubao, mimi hapa zinanihusu nini?
Sasa sister, mbona kama hivyo unaleta manjegeka? Sasa mimi nimwambie nani? Hapa si ndo mtaani? Kuna maana mimi nimeforce huko road ya kuwezekani, nimekuja mtaani kuforce mazingira ya msosi.
Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. We ni mdogo wangu, sawa? Nisipokuambia mimi hapa hakuna mtu mwingine wa kuja kukuelekeza wewe. Vitu unavyovifanya kiukweli jamii inachafukwa na wewe. Yaani haipendi mambo yako unayoyafanya sio mazuri. Hivi kwa nini unaiandama ile familia? Imekukosea nini wewe?
Unajua sister, unajua unaongea muda mrefu na kuangalia, unajua toka nimefika hapa unanichalazia tarabu kibao, unajua sikuelewi, hebu funguka, nini shida sister? Sikuelewi ujue.
Kwa hiyo hujui familia gani ambayo umeikalia kooni. Hivi nikuulize kitu Dani. Yule dada umeshamfanyia la kumfanyia, roho yako haijalizika. Sasa unaanza kumpita tena, ukikutana naye unamchimba mabiti, nitakuonyesha. Unataka kumuonyesha nini? Kumnyonya damu au?
Oh, Mwenyewe itikeli sina pigo za kumfagilia mtu, mwenyewe haina fagio. Sifagili mtu yoyote. Mimi nawafuatilia wale kwa kina nani wale wa shamba tu.
Sawa.
Sawa bwana Chisa.
Hili ufanikiwe. Siri ya maisha ni siri, sio kitu kingine. Kwa hiyo tukifanya hapa kiwe siri juu yetu.
Siri lazima itakuwepo tu, wewe usiwaze.
Basi hapo utakuwa umewini.
Poa.
Mambo vipi?
Fresh.
Kumbe wewe uko hapa. Mbona hujanipigia simu kuniambia kama unakuja hapa?
Sijaja kwa ajili yako na ndio maana nimeshindwa kupigia simu.
Okay, tuingie ndani basi. Kwani umeishia nje?
Sitaweza kuingia ndani. Nilikuja tu kuongea na bwana, kwa naondoka.
Tunaingia tu mara moja then tunaondoka.
Hapana, naomba iwe siku nyingine basi, sio kwa leo. Oya, mimi ngoja nikuache.
Poa.
Sasa, poa.
Tunaweza kuongozana?
Twende.
Mbona nimeona mke wa bosi wetu ameongozana na yule jamaa?
Mimi nimeona wako hapo wanashikana mkono, wanaongea, mwisho wanaondoka.
Na waliingia ndani au mlisimama tu hapa nje mkaongea?
Nadhani nao umeona. Hajaingia ndani huko.
Sawa, tuwe makini yule maana ni mpenzi wetu bosi wetu.
Sawa.
Wale wa shamba, si ndio?
Wale wa shamba tu na yule mzee yule. Kwanza siku moja nitakuja kumchepa chepa na majembe yule mzee atuamini ujue.
Acha we.
Oa, utakuja kusikia. Oa, mtoto mbwa kashafanya balaa lake kule. Sinaga balaa dogo.
Hivi kwanza hivyo unavyoongea, unapiga makelele, unajua hali ya mamako iko vipi? Au unaongea ongea tunachojua wewe kuingia kutoka, kuingia kutoka ndo unachokijua, si ndio?
Mkubwa sijaonana naye ujue mwenyewe unaelewa mazingira yangu, narudi night asubuhi mapema sana nacheza kwenye mazingira yangu na kuforce hapa yenyewe leo kama bahati. Na nimepita hapa sebuleni, nimemuita bi mkubwa, bi mkubwa, naona kimya, ndo nakuja huku na kukuta yeye, najua una seti mazingira msosi lakini kimya. He, bi mkubwa kimemkuta nini?
Mama anaumwa. Tena anaumwa, yaani ninavyokuambia anaumwa na maanisha, sijui unanielewa. Akikaa muda wote anaweweseka. Mara mtaje yule mzee, yani anaona maluelue, maduble duble, anajua yeye mwenyewe anachokiona.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule mzee nini anapiga manyanga nini cheketu cheketu bi mkubwa nini?
Yaani iko hivi, kwa jinsi inavyoonekana, yule mzee kuna kitu amekifanya kwa mama yako wewe na mimi. Unanielewa? Inavyoonekana kuna kitu yule mzee amekifanya. Sasa kabla hali haijawa tete, hatujamkosa huyu mama. Mimi nakuomba mdogo wangu, wewe shuka, jifanye mjinga, nenda kwenye ile familia. Tangulie, mimi nakutuma. Jifanye mjinga, ukifika pale mzee atatukana, atafanyaje, lakini wewe kuwa mpole. Nenda kaombe msamaha, yaishe.
Mizimu ya mababu na mizimu ya mabibi, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, nimekuja leo kuwashtakia. Eti anajiita Mama Dani. Kweli ananidharau mimi, ananizalilisha, wakunifedhehesha mbele za watu. Kwa kweli naomba mizimu yote ya mababu ilipize kisasi, adhalilike tena mbele za watu. Wakulu, kesi hii nimeiacha kwenu, nategemea majibu yatakuwa mazuri.
Baada ya hapo watakavyokujibu njoo niambie. Alafu mimi nitajua nafanyaje, kama itahitajika tena kwenda mtu au kama watasema wamekuelewa, yote sawa. Lakini mimi nakuomba wewe shuka, nenda kajifanye mjinga ili tumuokoe mama yetu.
Wewe unafikiri mama akiondoka sasa hivi baki na nani?
Sema sasa sisteri kama mazingira kama bi mkubwa anakuta mchizi ni wa nini uchizi sio ni bora tu nikaseme nao tu wale wazee. Unajua bi mkubwa ndio kila kitu, nafikiri bi mkubwa akija akivuta nafikiri naishije hapa. Kama vipi nikaseme nao tu afu asumbui yule mzee.
Na ndio wewe nenda tangulia, atakapokujibu njoo niambie. Ikishindikana hata mimi nitaenda. Wala hata usijali, na yule binti mimi nitazungumza naye kwa sababu ni rafiki yangu, japo sio sana. Nitaongea naye ili hata unavoenda babake akileta shida yake kidogo awe chini, awe mpole.
Sasa sisteri, sawa umeongea kimazingira fresh, lakini sasa yani leo hii mtoto umbwa kama mimi mbwa anajikubali, mtaa wote shakubali mimi mbwa baridi, wananielewa itikeli zile zile ipingwe. Hasa leo hii naenda kuomba msamaha pale, si unaona sasa yani mbwa anamshuhudia kuku. Naona kama da kinyonge kinoma yani. Hapa yenyewe nimetoka huko mazingira yangu sielewi wala nini. Kuna mchizi ananiandama kila maskani nikikanyaga. Huyo baharia ananiwinda vibaya mno.
Kwa sababu ya matatizo yako wewe, mimi ninachokuomba achana nayo ya mabaharia, sijui ya marubani, achana nayo. Wewe cha kufanya hapo, nenda kwa ile familia pale uombe msamaha, mama arudi kwenye hali yake. Jifanye mjinga, kwani ukiomba msamaha unapungukiwa wapi mdogo wangu?
Baridi kwa sababu wewe umeshasema damu yangu haina noma, nitafanya hivi.
Basi mimi nitafurahi ukifanya hivyo. Basi haina shida, wewe nenda, itakapokuwa njoo niambie. Sawa? Ngoja mimi ni fosi hapa nitoe kitu chochote, fanya uende, ukirudi utakuta ugali tayari. Sawa?
Baridi sema da utawala mbwa kweli ushaingiliwa.
Iyelele, iyelele, my passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake, iyelele. Kila moja na yake tu, iyelele. We are so different, iyelele. We are so different, iyelele. Huzuni, visasi, changamoto, iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion.